Ndugu Mwandishi imeletwa kwenu na First Assurance.
Aha, Nishai.
Niambie kaka.
Inakuwaje mzee?
Safi kwema.
Upo?
Nipo.
Bwana nakuona mzee.
Tunaona nasi tutaona vipi na wewe?
Umeadimika mzee.
Mimi adimika kabisa hivi mtu wangu level la juu. Uniwezi.
Bwana wapi sasa? Mbona naona eh?
Sasa hivi naenda zangu nani kuleta mahaba na mawingu kidogo.
Wewe.
Napanda ndege.
Nishai.
Kumbe nani? Unajua nani? Basi wewe unapanda wewe ndege.
Okay, mbona sasa kama hivyo yani mitaa hii unaopita mitaa Keko nini alafu umekaa kizembezembe.
Unaogopa vitu nilivyobeba hadharani hivi koti, briefcase.
Watapiga mzee.
Hata ukipiga mimi sasa nimelipia hivi.
Umelipia?
Nimekatia bima hivi vitu unavyoona. Hii inaitwa bima ya usafiri, yani maana yake traveling.
Traveling.
Yani vitu wangu ndio maana natembea kwa kujidaji, kwa kujiachia. Na nikizungumza kampuni kubwa bima, na mazungumza kampuni kubwa. Bwana ambayo inaitwa First Assurance.
Inaitwa Face Assurance.
Wewe umetimia mate. Umesemaje? Sio assurance. Wewe msambaa nini? Ni assurance.
Assurance.
Ndugu Mwandishi imeletwa kwenu na Asas.
Nishai. Mzee.
Mpaka huko unanifuata.
Nimekuvizia.
Tumeviziana. Hivi hivi ndugu yangu.
Mzee, mbona umejificha huku?
Ndugu yangu nahesabu hela. Unajua wazazi na walezi tumekula hela ada watoto.
Bwana.
Yaani nakwambia serikali imetushtua kweli. Wamekuta mbele talento watoto warudi shuleni wametuvuruga. Tulijua corona hapa Tanzania inatakiwa, kumbe corona haitakiwi.
Bwana. Yaani uko unataka uniambie lado ulipiga wewe.
Sio nilipiga, tumepiga, tukajua corona bado ipo, kumbe corona Tanzania haitakiwi, imeondoka.
Bwana.
Yaani tunaomba sasa tuna majanga yalikuwa majanga mawili. Corona ili balaa la ada kwa wazazi, lakini tunaomba kingine Tanzania tunaomba bendera ishushwe nusu mlingoti.
Unasemaje?
Tumekula ada.
Mama samaki, shikamoo.
Mara baba hujambo Andunje?
Jambo, naomba tena samaki.
Ah, leo hamna samaki wa bure. Nichezee chura hapo nikupe samaki.
Jamani tena jamani.
Ah, twende.
Umeliona chura? Jamani chura!
We.
Jamani chura!
Twende.
Oi baba! Ana chuchu. Ana chuchu.
Wewe Andunje, unafanya nini hapa? Unatakiwa kuwa shule.
Ameniambia nini?
Na wewe mama samaki, mbona unakiuka haki za watoto mitandaoni?
Kivipi? Mwanao kasema anataka samaki, nikamwambia acheze nimpe samaki.
Sasa mbona unamrekodi na kumposti? Umekwisha nakwambia na kuripoti.
He, umenikwenda kunipasti?
Piga namba 116 huduma ya simu kwa mtoto kwa ajili ya kutoa taarifa zinazohusu ukatili juu ya mtoto, ukiukwaji wa haki za mtoto na kupewa taarifa juu ya huduma za watoto zinazopatikana nchini Tanzania. Huduma hii hupatikana mitandao yote nchi nzima bila malipo.
Na mimi nakulipizia sasa. Cheza cheza chura, usipocheza nisije kupasti. Na imba imba.